Siku mahususi kwa Wakenya kuweza kupanda miti. Tumeona mashirika, tumeona serikali, tumeona kampuni za binafsi, tumeona watu wa binafsi, tumeona vijana, tumeona kundi ya aina aina. Picha ya kipekee ikiwa ya mama ambaye amembeba mwanawe kule katika maeneo ya Marsabit, pia akihusika katika upanzi huo wa miti, yaani ikionyesha kwamba kila mmoja alihusika katika upanzi wa miti. Sijui hawa waliopo studioni kama wamepanda miti ama hawakupanda miti, wanazo sababu zao ambazo wanazijua wao wenyewe. Karibuni sana studioni.
Asante.
Ninaye Cliff Osea ambaye ni mwanamazingira kutoka shirika la mabingwa wa mazingira hapa jijini Nairobi na vile vile Kisumu. Vile vile ninaye mratibu wa masuala ya mabadiliko tabia nchi kutoka shirika la Femnet Antec, na vile vile tutakuwa nikizungumza naye Kelly Robert Banda ambaye ni muasisi wa kundi la mazingira kule katika kaunti ya Kilifi. Tazungumza naye kufahamu hususan katika kampeni ya upanzi wa miti ya mikoko, umuhimu wake ni gani pia katika shughuli hii nzima. Karibuni sana studioni. Cliff, tuanze na wewe kama kijana.
Yeah.
Siku hii ya upanzi wa miti ambayo ilifanyika pale jana ina umuhimu gani hasa kwa kijana kama wewe?
Mimi kama kijana, kupanda miti ni jambo la muhimu kwa kuwa vizazi vijavyo vitapata manufaa bora kwa mambo ambayo tunafanya sasa. Kwa hivyo tunapopanda miti kwa sasa tunalinda vizazi vijavyo kwa kutoathirika na biodiversity ama climate change.
Climate change. Antec, umekuwa kwenye hii sekta kwa muda sasa hivi. Kinachofanyika ni nini haswa? Upanzi wa miti, watu hupanda miti. Kwa nini saa hizi? Lengo la serikali ni lipi haswa labda?
Asante sana Suleimani. Kwanza nataka kushukuru kwa kutualika kwenye studio na pia kushukuru serikali kwa kuongoza ile upanzi wa miti jana, kwa sababu miti una umuhimu nyingi sana na maneno ya mazingira ni muhimu zaidi katika nchi yetu na katika bara letu na ulimwengu mzima. Tunaona upanzi wa miti kama first step kuangazia maneno ya mabadiliko ya tabia nchi, but pia miti iko na manufaa mengi zaidi. Miti kwanza ni inaleta hewa safi. Ya pili inazuia mmomonyoko wa udongo, inazuia pia maji kukimbia sana kwenye mito. Miti pia inatoa ile iko na ile mbao zenye tunaweza tumia, iko na kuni, makaa. Miti inatumiwa kama dawa, kama chakula. So miti pia ni kama misitu, ni kama pia nyumbani ama mahali ambapo wanyama wa misitu huishi pia. So miti iko na manufaa mengi zaidi.
Lengo la serikali ni nini? Kwa nini? Manake hii inakaa ni ajenda moja kubwa sana kwa serikali ya Kenya Kwanza, hususan tukiangalia lengo la kupanda miti bilioni 15 katika kipindi cha kama miaka 7 inayokuja.
Mwanzo kwanza kufanya ile hiyo siku ya jana kuwa siku kuu ya upanzi wa miti ni kwanza ni kuambia watu kuwa kuna umuhimu wa kupanda miti, ile sensitization ya watu mjini kuambia kuwa ni lazima tujitokezee tupande miti. Ya pili, miti, lengo la serikali kuu ni kutusaidia kuzuia mabadiliko tabia nchi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi inakuja mara mbili. Ya kwanza inaitwa ile mitigation, ile kupunguza hewa chafu katika anga. Ya pili ni ile adaptation, kutumia mbinu tofauti kama zile kuwa na sheria, kuwa na structures, kuwa na vitu, kuwa na mpangilio. Lakini kitu cha kwanza ni watu wengi wanajua na ni rahisi sana, ni ile upanzi wa miti. So mwanzo ni kuweza kufikia ile lengo, kwa sababu kama Kenya tumeweza kusign zile treaties kama ile ya mabadiliko ya tabia nchi, ile ya UNFCCC. Tuko na treaties tumesign ya environment, tuko na ile constitution yetu ama constitution yetu ambayo tumesema Tumepeana haki ya watu wakuwe na usafi, ile the rights to clean environment. Na pia katika katiba yetu pia tumeweza kuangazia ile 10% tree cover.
Naam.
Na juzi tumekuwa pia na ile ripoti ambayo tumesema kuwa katika nchi yetu tuko na percentage ya forest cover ya 8.3, ili tunafaa kuwa tumefikia ile lengo la 10%, lakini tree cover tuko na 12.3 hapo. So lengo letu ni kwanza kuhakikisha kuwa tumeweza kutimiza zile treaties tumesign kama serikali, na pia kucontribute kupunguza ile hewa safi, na pia kuleta ile kupanda zile miti ambazo tumesema tunataka kufikisha katika muda fulani.
Naam, naona unaungana na hili. Sijui una lipi la kuongezea, Cliff?
Na kama alivyosema, ni tuna venye tunapopanda miti
Naam.
inatupatia manufaa mingi, na si tu kwa sisi sisi wenyewe kutumia, pia tuna wanyama na tuna aina tofauti ya mimea ambayo
Nyinyi kama vijana mmekuwa mkifanya nini haswa katika shughuli hii nzima?
sisi kama vijana tumekuwa tukisafisha Ziwa Victoria kwa tunakusanyika na tunaondoa hizo taka
Endelea tu, unaweza lielezea kwa Kizungu, haina neno.
zilizo kwenye ziwa. Pia tunafanya kenye inaitwa marching ili kusensitize, kuarifu wengine umuhimu wa kuhifadhi mazingira na mimea. Na pia tunapanda miti aina tofauti tofauti katika eneo tofauti tofauti pia.
Naam. Kama unavyomsikia, kuna umuhimu gani labda Teko kupanda miti hususan katika maziwa ama katika mito? Manake ni moja ya kauli ambazo zimekuwa zikirudiwa sana kwamba tupande pia miti pembezoni ama kando kando ya miti, kando kando ya mito.
Suleiman, kuna aina mbili ya miti. Kuna miti zile za kienyeji na zile za kisasa. Na sana sana zile miti za kienyeji,
Unamaanisha indigenous trees, ya?
indigenous trees, tunahimiza watu sana wapande katika chemichemi ya maji kama vile mito, kama vile katika milima ama karibu na swamp, ama karibu na bahari, kama venye wamesema wanasafisha maji karibu na ziwa Victoria.
Sio Victoria, naam.
So sana sana zile miti za kienyeji hazikunywi maji mob na zinaweza kuzuia ile mmomonyoko wa udongo na kuconserve pia maji. But pia unapata zile miti za kisasa sana sana kama ile eucalyptus, kama grevillea, kama cypress. Hizo miti zinatumiwa sana kwa mbao, na hizo tunahimiza watu wapande mbali na maji sana sana. So kuna tukipanda miti lazima uangalie hii mti inakuwa wapi na si inakuwa wapi pia, but kuna miti ambazo unapata zinakuwa mahali fulani. Ukienda huko coast ama huko karibu na ziwa bahari, unapata kuwa watu wa coast wanapanda sana mikoko.
Baharini. Koko.
Lakini ukienda mapali ambapo miti, kama dry areas, wanapanda miti zile za zinakuwa huko. So tunahimiza watu wapande zile miti ambazo zinakuwa pale ambapo zinakuwa vizuri.
Kuna siku umeniambia huwezi panda mti Nairobi na ukaupeleka Eldoret. Nitakuja kuzungumzia swala hilo. Nataka nizungumze naye Kelly Robert Banda ambaye pia ni muasisi na mwanzilishi wa kundi la vijana ambao pia wanajihusisha na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Antek amezungumzia kwamba katika eneo la pwani mikoko ndio moja ya miti ambayo inapandwa zaidi. Kundi lako linajihusisha na nini haswa, na siku ya jana ya upanzi wa miti ilikuwa inamaanisha nini kwa kijana wa pwani?
Mwanzo kabisa asante sana Bwana Yeri kwa kunipa fursa hii. Kisha naomba umsalimie Antek sana sana kwa muda tujaonana. Upanzi wa mikoko kwa eneo la Kilifi ama maeneo ya pwani inamaanisha mambo mengi sana. Wajua eneo la pwani hatutegemei msitu wa kawaida tena.
Tunategemea mikoko, tunategemea msitu wa mikoko, na huu msitu wa mikoko pia imekuwa threat sana, kwa vile watu wanakata kila siku uchao, watu wanakata mikoko. Sasa sisi kikundi chetu tumekuja tukaungana pamoja na kujaribu rehabilitate ama kurestore ile mikoko ambayo imekatwa, kwa vile the only forest ambayo tunategemea ni forest ya mikoko. Hii ingine inakufa kila siku kwa vile hali ya anga inazidi kuathiri ile miti ya kawaida, mingi yao haipati ile maji. Sasa unapata kama mvua haitanyesha, basi ile miti inakuwa inakauka, mwishowe inaoza, mwishowe inaanguka. Lakini tukiangalia mikoko, ile eneo mikoko inamea tayari,
Naam Kelly.
the ecosystem around. Ndio
Unazungumzia kwamba ekolojia ya eneo la pwani hususan ya bahari inategemea sana mikoko. Kwa nini mikoko labda, na labda kuna miti mingineo kama vile mianzi ambayo pia inataka sana kupandwa katika pembezoni za mito ama maji?
unajua kwa nini mikoko? Ile ecosystem ya mikoko pale karibu na bahari inalao ile mikoko kuwa. Ukiangalia hii miti mingine, ile maji ya chumvi saa zingine pia haiko sawa, haitamea kwa vile kuna ile ule uchumvi chumvi pale ile eneo. Lakini mikoko, ile ecosystem yenye pale mikoko inamea, inairuhusu kumea. The only threat yenye mikoko inapata ni kuwa maybe high tides ama crabs, kwa vile mkoko ule mchanga ni chakula cha crabs.
Naam, wacha nirudi hapa studioni. Antek, tumemsikia Kelly akizungumzia mikoko, lakini pia kumekuwa na huu msukumo wa kupanda mianzi, bambuu, na katika pembezoni za maji. Kwa nini bambuu?
Bambuu ama mianzi hizo zinakuanga ukua haraka, alafu pia zinashikilia mchanga vizuri, na pia ni vizuri katika chemichemi za maji. Apart from hizo miti za kienyeji, bamboo pia is a very good conservation ama ile kuzuia chemichemi ya maji. Na pia bamboo unapata kuna bamboo aina nyingi sana. Kuna zile bamboo zinakuwa kama ile big giant bamboo. Kuna aina nyingi za bamboo na kuna zile tungependa sana watu wapande karibu karibu na chemichemi ya maji. So yeah, bamboo ni mti mzuri sana wa kupanda karibu na chemichemi ya maji.
Kwa nini? Wajua tukizungumzia bambuu, labda unaweza kuzungumzia bambuu kwa upande wako.
Bamboo ni mojawapo ya mimea ambayo ina consume carbon mingi. Sasa carbon ni mojawapo ya vitu ambazo zinachangia kwa uharibifu wa mazingira. Sasa bamboo tunapopanda ina consume carbon mingi na inachangia kwa kusafisha mazingira na hewa.
Swala la carbon ndio swala zima hapa ambalo linaonekana tunaliangazia pia. Nikirudi kwa Kelly, labda Kelly Robert, swala la kaboni, gesi ukaa, ambayo ni moja ya malengo ya kutaka kupunguza. Mti wa mkoko unapunguzaje gesi ukaa na inasaidiaje ekolojia ya samaki? Umezungumzia kaa wale crabs kwamba wanategemea sana mti huo wa mkoko.
Unajua tukizungumzia hewa kaa, mti wa mkoko ni mojawapo ya ile miti yenye inasafisha hewa na inachukua kwa kiasi kikubwa ile hewa chafu na kutoa ile hewa safi. Sasa utapata mkoko ni mojawapo ule mti ambao ni katika miti hiyo, mojawapo ya ile miti ambayo inatoa hewa safi yani, alafu inachukua ile hewa chafu kwa kiasi kikubwa.
Ndio maana sana sana unapata mkoko kuwa ni mmoja wao ya mti muhimu sana wakati tunazungumziwa hewa kaa.
Hali imekuwaje Kelly katika mwambao wa pwani katika utunzaji wa mkoko? Maanake kuna siku za hapa nyuma nimeona wengine wakilalamika kwamba wakisema hakuna mikoko tena, hali ambayo imeathiri pakubwa shughuli za uvuvi.
Sema kweli, mikoko imeathirika kubwa sana kwa vile unapata watu wengi hawana, unajua kukosa ajira ni mojawapo ya chanzo kikubwa cha sisi kukosa mikoko ama kukatwa kwa mikoko. Utapata vijana kule mashinani hawana waangalie vile watajikuza kimaisha, inabidi wanaenda wakata mikoko, waweke kuni, wafanye makaa ama watengeneze posts za fence. Sasa utapata threat kubwa sana, na mikoko ni hardwood, ile ni mti muhimu sana na ni very expensive pia. Mti mkoko hauziki, mti wa mkoko ni very expensive, na utapata mtu na ule mti pia unakaa miaka mingi ili ukomae, lakini ukipata kama watu hawana ajira, inabidi sasa wanaenda kukata mikoko ili waweze kujinufaisha. Na hii ni hali ambayo tumejaribu kuongea na Kenya Forest Service wazidi kuangalia ili wale ofisa wa Kenya Forest Service waweze kutembea kule katikati ya mikoko kule, waanze kuangalia, je, kina nani wanaokata hii mikoko na wengine pia tunajaribu kupanda, wanaweza chukuliwa mashtaka, kwa vile mkoko saa hizi kwa kusema kweli umekatwa kiasi kikubwa sana. Hata sisi ambao tunajaribu kurestore kule kumekatwa itachukua muda, lakini hivyo hivyo kwa vile ni lengo tumeshaamua kuwa tutalifanya, tutazidi kulifanya na tutahakikisha kuwa tumerestore. Lakini tunaomba serikali pia iweze na zile shirika husika kama Kenya Forest Service waweze kudeploy more officers kule nyanjani, wazidi kuchunga ile mikoko, wazidi kuchunga watu wasikate ile mikoko, kwa vile vile wanazidi kukata mikoko na tunasema tunataka kucover, tunataka 10% tree cover, hatutaweza kufika kule kwa vile kama mkoa wa Pwani watu wanategemea msitu wa mkoko kushinda misitu hii ya kawaida. Angalia kama Kaya saizi, Kaya watu wanaingia ndani wanakata ile miti, lakini hakuna sioni kama bado wanafanya kwa kiasi kubwa zile restrictions ama wale ofisa kukaa pale kuhakikisha watu hawaingii kule misitu ya Kaya kukata ile miti. Na pia zile kaya pia utapata mabadiliko ya hewa imefanya kuwa miti mingine pia imekauka kwa vile tumekaa kwa muda mrefu sana bila mvua. Mvua inaanza kunyesha tu hivi, tuliambiwa kuna El Nino, yaja ikipotea, yaja ikipotea. Kwa hivyo unapata saa hizi zinanawiri, lakini wakati kama miezi 6 ambazo zimepita zile misitu zilikuwa zimekauka kwa vile zile misitu zinategemea mvua ili ziweze kunawiri. Lakini ukiangalia mikoko tayari pale eneo ambalo inayopandwa yenyewe tayari ukishaiweka chini zile propagules, kuna zile propagules, unajua mikoko mbegu yake ni propagules. Ile propagule ikianguka chini yenyewe inamea peke yake. Na pia sasa kuna vikundi kama vile vyetu ambao tunaziweka kwa nurseries na pia and then tuna transplant kule kwingine. Kwa hivyo ningeomba sana serikali iangalie ulinzi wa misitu ya mikoko utafanyikaje. Alafu kisha wajaribu kuangalia hawa vijana ambao wanaishi katika eneo la pwani, hasa kule mikoko inayopandwa, wanaweza kupatiwa kitu gani wafanye ili wawe distracted na kwenda kukata mikoko.
Nitarudi kwako Kelly kuja kuangalia hiyo mikakati ya utunzi, manake ukishapanda miti kuna kutunza ile miti ili iendelee kukua. Tumekuwa tukizungumzia mti wa bambuu ama bianzi kwamba ni inafaa zaidi katika kuweza kuondoa ama kuondoa ile hewa chafu. Je, hii misitu ambayo imekuwa ikivamiwa hivi majuzi tutaifanyaje ili tuweze kuilinda?
Nashukuru Kelly kwa kuangazia maneno ya destruction ya misitu ama unapata kuwa watu wengi wameweza kuingilia yale misitu na kuweza kukata miti. Lakini wacha ni ufafanue kidogo vile ambavyo misitu zina manajiwa Kenya. Misitu ziko aina tatu. Moja ni ile ya kiserikali ambayo tunaita public forest ambayo iko managed na Kenya Forest Service. Ya pili ni ile ya community forest ambayo sana sana Inamanejiwa na county government, lakini ile kubwa zaidi ni ile ya public, ile ya wananchi ambayo ndio sasa tunasema tusiangalie tu ile forest ambayo government ina manage ama ile county government ina manage.
Nalinda na
Jukumu letu kama wananchi ni kujipandia mti katika mashamba zetu. Kama uko na kama eka 10 ama eka 1, panda 10% ya hiyo shamba kwa miti kwa hiyo shamba. Unapata mtu ako na shamba kubwa lakini hajapanda mti. So badala ya kuingilia ile shamba la serikali ama ile shamba ambalo liko managed na KFS, ni nini tumefanya kama mwananchi ili kupanda miti kibinafsi? Wacha pia niangazie maneno ya carbon markets. I think Kelly aliangazia pia mikoko ni zina trap sana hizo carbon.
Kaboni.
Ndio maana unapata kuwa zile forests za coast ama hizo forests za mangroves zinafaa kutunzwa zaidi, zina trap more carbons than hizi miti, hizi forests zingine ambazo ziko kwa mashamba ama kwa highlands ama kwa sehemu zingine. Na serikali imeweza kuweka mikakati. Saizi tuko na ile sheria ambayo inaitwa Climate Change Amendments Bill of 2023 ambapo wameangazia vile biashara ama ya carbon market itakuwa.
Nataka kuja kuzungumzia hili swala la soko la gesi ukaa katika sehemu ya pili, lakini nataka nikuhusishe wewe nawe kwenye hili swala la vijana kujihusisha ama Wakenya kujihusisha. Unadhani Wakenya wanajihusisha zaidi katika upanzi wa miti ama bado wameketi tu kwanza wakingoja hali ibadilike yenyewe?
Wakenya sidhani kama wameshajihusisha kwa kiwango inayohitajika kwa mikakati ya kupanda miti na kuhifadhi miti. Na ndio maana nashukuru pia serikali kwa kutoa likizo kama yenye ilikuwa siku iliyopita jana, kwa kuhimiza, inahimiza watu kupanda miti na kuonyesha pia umuhimu wa miti katika mazingira.
Jana.
Kwa hivyo tunafaa kuchukua mikakati mingine na pia tunafaa kujitahidi ili tuwe na biodiversity njema kuliko mahali ambapo tupo sasa. Ndio, watu bado wanafaa kujikakamua.
Vijana mnajikakamua ama vijana nyinyi mnachukua mkondo gani? Maanake bado ni wachache, mnalia nyinyi ndio viongozi wa kesho, lakini bado ni wachache katika masuala haya.
Okay, vijana bado ni wachache ndio, lakini kuna influence. Na pia tunaonyeshana, tunahimizana sisi wenyewe kama vijana na kuonyeshana umuhimu wa mazingira na jinsi ambavyo itakuja kutusaidia mbeleni. Kwa hivyo na pia inatusaidia kutokuwa idle. Na pia inatupa kazi juu vijana wengi hawana kazi. Sa unapata hiyo kurecycle na kuzoa taka kwenye mito inatupa ajira kwa tuna recycle hizo taka na inatupa ajira juu inatuwezesha kutengeneza vitu zingine pia.
Asante. Ni Cliff Aseo ambaye ni mwanaharakati wa mazingira kutoka ama shirika la mazingira kule katika kaunti ya Kisumu, ambao wanazungumzia Let Lake Victoria Breathe Again, ndio kauli mbiu yao, na vile vile tunaye Biantek hapa studioni na vile vile Kelly Banda.